Kuwa umeniwezesha kusimama mbele ya watumishi wako kwa ajili ya kuwapa somo. Naomba Mungu Roho Mtakatifu akawe pamoja nasi, akawafundishe mfalme amani yale tutakayoyajadili katika siku hii ya leo, tuweze kwenda kuyafanyia kazi kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa wetu. Tunaomba hayo Mungu, ni katika jina lako takatifu naomba na kushukuru, amen. Asante viongozi wa kanisa pamoja na waumini wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Basi nimesimama mbele yenu kwa ajili ya somo ambalo nilikuwa nimeomba kuandalia, ambalo somo letu la leo kulingana na maombi na nafikiri pia na uhitaji ambao ile kamati iliona kwamba tujifunze kuhusu kifafa cha mimba ambayo sisi kitaalamu tunasemaga ni eclampsia. Sijui kama mmeshawahi kusikia kifafa cha mimba, nafikiri mshasikiaga sikiaga, lakini pengine hamjajua kinasababishwa na nini. Labda leo kidogo tutasikia kidogo ili tuweze kuwasaidia wale watu ambao wapo wanatuzunguka na wanakuwa wanapata matatizo yanayofanana na hayo. Basi nitaenda haraka haraka kutokana na muda. Naomba tunajua kwamba kifafa cha mimba ni moja kati ya matatizo makubwa ya kina mama ambao wanakuwa ni wajawazito. Kwa hiyo ukiangalia pia katika nchi yetu ya Tanzania na ulimwengu kwa jumla, ni tatizo ambalo ndio lisababishi kubwa la kina mama ambao wanafariki. Ukisikia tunasema maternal death, basi ni moja kati ya vitu vinavyosababisha. Na ukiangalia 5% mpaka 10% ya wakina mama ambao wanakuwa na mimba wanaweza wakapata kifafa cha mimba. Lakini pia kuna 15% ya kina mama ambao wanafariki kila mwaka kutokana na nini? Na matatizo ya ujauzito. Lakini kikubwa sana kinachowaua kina mama, ukiacha kifafa cha mimba, cha kwanza ni utokwaji wa damu wakati baada ya kujifungua na wakati wa kujifungua, ndio inayoongoza dunia nzima, Tanzania na hata hapa Morogoro. Lakini ya pili ni nani? Ni pressure kwenye mimba, ikiwemo kifafa cha mimba, kwa sababu kifafa cha mimba hakianzi tu. Kifafa cha mimba ni matokeo ya pressure kwenye mimba kutotibiwa na kufuatiliwa mapema, na mwisho wa siku inaleta kifafa cha mimba. Katika Tanzania ukichukua vizazi hai 100,000, tunapata vifo 238. Lakini kwa Sustainable Development Goal ya dunia nzima, yani inatutaka tupunguze vifo ifikapo 2030 vifike angalau chini ya 70 katika vizazi hai 100,000. Sasa sisi Tanzania tuko 238. Kwa hiyo ina maana sisi kwa pamoja tukishirikiana, nafikiri tunaweza tukafikia kwenye hilo lengo. Kwa hiyo kama nilivyosema, pressure kwenye mimba ni tatizo kubwa, na kama nilivyosema pia ni moja kati ya vitu vinavyosababisha vifo vya kina mama, ambayo ni ya pili katika visababishi vya vifo. Kwa hiyo popote unaposimama, ukisikia mama mwenye pressure akiwa ni mjamzito, basi beba kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kifo. Kwa hiyo tunatakiwa tuwasaidie kwa karibu na kwa haraka, kwa sababu bila kuwasaidia, yani anakuwa ni mama, yani kifo kitarajiwa. Na nafikiri hiyo nimeshaizungumzia, tunaweza tukaendelea. Sasa pressure kwenye mimba, tunasema pressure, mama ana pressure kwenye mimba wakati gani? Wakati huwa tunapima ile pressure yake. Nafikiri pressure mnazijua pressure? Hizi pressure za kawaida tunazopima. Kwa hiyo mama ambaye ni mjamzito tukimpima pressure, tukikuta ana pressure 140/90 au zaidi, pale tunasema mama ana pressure. Lakini pressure ya mimba inategemea na umri wa mimba. Tunaanzia wiki 20 za mimba. Ukimkuta na pressure chini ya wiki 20, basi ujue huyu mama alikuwa na pressure hata kabla hajabeba nini? Hajabeba ujauzito, ambayo huwa tunasemaga ni chronic hypertension. Lakini akiwa nayo, kwa umempima kabla ya wiki 20 ukakuta pressure yake ni kubwa, kwanza hiyo pressure niliyoizungumzia, basi ujue ni pressure ambayo kuanzia wiki 20 kwenda mbele, ujue ni pressure ambayo imesababishwa na mimba yenyewe.
Na nini kinachosababisha hii pressure? Mpaka sasa hivi tunaweza tukasema haijajulikana, lakini ni kutokana na mazingira na mabadiliko ya kwenye mwili wa mama wakati amekipokea kiumbe ndani ya mwili wake. Lakini katika research zilizofanywa ilionekana kwamba kondo la nyuma, yani kwa maana ya ile placenta, inachangia kwa kiasi kikubwa, hasa kwenye zile tunaziita ni mishipa ya damu ile inayopita kwenye placenta kwa ajili ya kumlisha mtoto wakati akiwa tumboni. Kwa kawaida inatakiwa iwe ni mipana iweze kupitisha damu ya kutosha kwenda kwa mtoto, lakini kuna wakati mwingine inakuwa inajibana, na katika kujibana huko inasababisha kiasi kinachoingia kwa mtoto, kwa sababu kazi yake ni kulisha mtoto akiwa tumboni, kumpa oxygen, kumpa nutrients. Sasa kama inabana, maanake nini? Maanake kiasi kinachopita kwa mtoto kinakuwa ni kidogo, na hivyo kuleta madhara. Lakini katika kubana huko pia kuna tabia ya kuachiwa kwa, sijui niseme ni visumsumu ambavyo vinaachiwa vinaingia kwenye mwili wa mama. Sasa kule sasa ndio inaenda kusababisha mishipa ya damu ya kwenye mwili wa mama na yenyewe inakuwa kama ina react. Tunasema vasoconstriction, kunakuwa na spasms. Yaani kwa hiyo ina maana kila organ ya kwenye mwili wa mama sasa inakuwa affected, hasa zile ambazo zinategemea kiasi cha damu kiende kwa ajili ya kutoa oxygen pamoja na nutrients. Kwa hiyo na ndio maana sasa tukisema pressure za mimba, ukija ukitoa ile mimba, mama pressure yake inarudi katika hali ya kawaida. Ndani ya muda mfupi pressure inarudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye management utakuta tunaamua tu kuterminate ile mimba ili kumsave mama. Kwa hiyo pressure tunazigawa kama nilivyosema, kuna hiyo chronic hypertension ambayo unakuta imeanza kabla ya wiki 20. Lakini baada ya wiki 20 inaanza sasa kidogo kidogo, unakuta pressure iko juu. Sasa pressure hiyo tunasemaga ni gestational hypertension, yani pressure inayotokana na mimba. Isipotibiwa, isipogundulika mapema na kutibiwa na kuzuiwa mapema, inaingia kwenye hatua ya tatu ambayo tunaita ni pre-eclampsia, yani ni kabla ya kupata kifafa. Kwa hiyo kuna kwa, yani ni kama tunampitisha mama kwenye, yani kama ni barabara. Tuchukulie kaburi liko kule, mama anaanza kutembea taratibu taratibu. Ameanza hana pressure, amepata pressure. Pressure haikutibiwa, anaingia kwenye nini? Kwenye pre-eclampsia. Na hiyo pre-eclampsia tunaigawa tena. Kuna ambayo ni non-severe, ambayo yani sio mbaya sana, na ambayo ni mbaya sana. Lakini mbaya sana haiendi kabla haijaanzia ambayo sio mbaya sana. Kwa hiyo ndio maana mama anatembea bado. Ameanzia sio mbaya sana, hakupata wa kugundua, hakupata matibabu, anaingia kwenye mbaya sana. Tunaelewana vizuri? Na tukija kwenye mbaya sana sasa unakuta tayari almost hivyo viungo vyake vya mwili vinaathirika. Unakuta figo sasa na zenyewe zinashindwa kufanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu tumesema ile mishipa ya damu inafanyaje? Inasinyaga? Inakuwa inasinyaa, inakuwa midogo. Sasa kama ikiwa midogo maana yake nini? Damu inayopita kwenye ile mishipa na penyewe inakuwa ni ndogo. Tofauti na pressure hizi za watu ambao hawana mimba, unakuta kinachopita kwenye mishipa ni kikubwa. Ndio maana tunawapaga Lasix. Tunawapaga ile dawa ya kuondoa mkojo. Lakini huyu mama ukimpa dawa ya kuondoa mkojo unazidi kupunguza kile kinachopita kwenye nini? Kwenye mishipa. Unaona? Kwa hiyo unakuta kinachopita kwenye mishipa ni kidogo. Sasa kama ni kidogo, ina maana hata oxygen na virutubisho vingine vinavyoenda kwenye figo ni kidogo, vinavyoenda kwa mtoto ni kidogo, vinavyoenda kwenye ubongo ni kidogo, vinavyoenda kwenye ini ni kidogo. Kwa hiyo unakuta kila kiungo kinafanyaje? Kinaathirika. Tuko pamoja mpaka hapo? Mnaona kwamba tunaweza tukazuia? Kwa sababu kifafa hakianzi hivi. Yaani anaanza kwanza na pressure, inakuja gestational diabetes, inakuja pre-eclampsia non-severe, ikitoka haijaguswa inaenda kwenye severe, severe haijaguswa inaenda kwenye nini? Kifafa, ambayo ndio tunaita eclampsia. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza sana wakina mama wetu kwenda kliniki mapema ili kikigundulika Tuweze kuzuia hiyo barabara. Kama mama ya kaburi liko pale, tuweze kuzuia hapo katikati asifikie pale kaburi lilipo. Tuko pamoja? Asante. Sababu ya pressure kama nilivyosema hazijulikani. Nafikiri nimeshazungumza hapo. Lakini mama akiwa na mapacha, na yenyewe kuna uwezekano mkubwa wa pressure kuwa kubwa na isipotibiwa kuingia kwenye nini? Kwenye kifafa cha mimba. Kwa nini? Kwa sababu tumesema kisababishi ni placenta. Akiwa na mapacha ina maana placenta si kubwa eh? Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa. Lakini umri, tunasisitiza tusibebe mimba mapema kupita kiasi, kwa sababu pia kuna uwezekano wa kupata matatizo kama haya. Tumezungumzia umri chini ya miaka 18. Lakini tusibebe pia mimba kwenye umri mkubwa sana, miaka 35 kwenda juu. Tunashauriwa pia tusibebe kwa sababu kuna uwezekano wa mtu kupata pressure wakati wa mimba. Lakini kwa wale ambao wana pressure pia wana uwezekano wa kupata nani matatizo haya, kwa sababu unakutana na pressure lakini pia nani anapata pressure ya mimba, zinakutana pamoja, kwa hiyo zinakuwa ni mbaya tena na zaidi. Lakini kuna magonjwa kama kisukari, unene kupita kiasi. Yaani ukimwona mama ni mjamzito anakujia kwako kliniki ni mnene, yaani unakuwa na wewe tayari umeshasema huyu hakika anatakiwa afuatiliwe kwa karibu. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo ndio maana tunasema ni vizuri wakawa wanakuja kliniki mapema. Lakini kuna historia kwenye familia. Ukiwa na familia yenye hypertension kuna uwezekano mkubwa. Familia ambayo imepata hivi vifafa vya mimba nini, kuna uwezekano mkubwa. Lakini mimba iliyopita, kama ulipata kifafa cha mimba au ulipata pressure kwenye mimba, kuna uwezekano mkubwa zaidi pia wa kupata pressure au kifafa kwenye mimba ambayo ndio utakayokuwa nayo kwa wakati huo. Tumeelewana eh? Kwa hiyo kwa maana hiyo ndio maana tunasema ni vizuri kuwaona wataalamu wa afya, kwa sababu hivi vyote watavijua kabla. Kwa hiyo watajua huyu ni wa kufuatilia kwa karibu, ili asiingie kwenye matatizo. Nini dalili? Dalili nafikiri ni hiyo kama nilivyosema hapo, na pressure inakuwa juu. Kama inakuwa juu, kuna hizo dalili kama kuumwa kichwa. Wakati mwingine ikishaingia kwenye figo, ina maana hata mkojo utakaokuwa unatoka unatoka kidogo. Ikiingia kwenye ini, ina maana unaweza ukawa na maumivu sehemu ya ini inakokaa kutokana na nani, ni kiasi gani ini limeathirika na kadhalika na kadhalika. Lakini kifafa kama kifafa, dalili zake ni kwamba atakuwa na degedege. Ni mjamzito lakini akapata degedege. Kwa sababu hapa tunazungumzia kifafa, lakini hatuwezi kuzungumzia kifafa moja kwa moja bila kuzungumzia pressure kwenye mimba. Tumeelewana eh? Sawa. Kwa hiyo nani, kama nilivyosema kwamba blood vessels, yani mishipa ile ya damu inakuwa imekuwa nani midogo. Kwa hiyo ina maana kinachopita kule kwenye, tuchukue lumen kwenye mishipa ya damu inakuwa ni ndogo. Kama inakuwa ni ndogo, kwa mfano tunaona pale mtoto aliyeko tumboni kuna placenta ile nyekundu mnayoiona pale. Kwa hiyo ina maana kama damu inayopita pale kwenye placenta ambayo ndio inamlisha mtoto ikiwa ni ndogo, matokeo yake ni nini? Ina maana chakula na hewa zinazoingia kwa mtoto zitakuwa ni nini? Ndogo, si ndio eh? Kwa hiyo mtoto hatakuwa hakui. Kama hajafia tumboni atakuwa anaonja joto ya jiwe, kwa sababu atakuwa anapata hewa kidogo, atakuwa anapata chakula kidogo. Kwa hiyo unashangaa tumbo halikui. Lakini ukija kumzalisha mama, mtoto ametimia kabisa, lakini anakuwa ni mdogo kabisa kama atakuwa hajafia tumboni. Akiathirika sana, ndio mama anakuja anakuambia mtoto wangu hachezi. Unakuta tayari ameshafia nini? Ameshafia tumboni. Lakini pia wakati wa kuzaliwa, kwa sababu mtoto amekaa tumboni akiwa na hali ambayo sio nzuri. Kwa hiyo unakuta hata anapokuja kuzaliwa, wakati anazaliwa, anakuja kuzaliwa halii vizuri mapema nini. Matokeo yake kuna watoto ambao nafikiri tunawakuta njiani wanatoka udende, wana nini, unakuta kwa sababu alichelewa kupata oxygen ya kutoka kwenda kwenye ubongo wake. Kwa hiyo unakuta ubongo umechelewa kufanya kazi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tunaweza tukawa tunawasuu watoto wetu wanaenda mashuleni lakini hawaperform vizuri. Wakati mwingine tunawagombeza lakini hatujui wakati wa kuzaliwa kwao hali ilikuwaje. Tumeelewana vizuri eh? Unaweza ukakuta ndio mambo kama haya mtoto alizaliwa hakulia vizuri, matokeo yake nani, unamtuma kanga Anakuletea labda nguo ya baba, unaanza kumwambia mtoto wewe, yaani wewe sijui ukoje, unaanza kumlaumu, lakini kumbe sio kosa lake. Tumeelewana vizuri eh? Haya, kwenye madhara kwa mama sasa. Kama nilivyosema, viungo almost vyote vya mwili vinaathirika. Kwa upande wa ini, ina maana ini linaharibika. Kama likiharibika, inasababisha nani? Inaweza wakati mwingine linavimba, linasababisha mishipa ya damu kupasuka, na matokeo yake wakati mwingine linaachia zile enzymes ambazo hazitakiwi kuachiwa. Kwa hiyo unakuta ukipima liver enzymes unakuta ziko juu. Kwa hiyo ikishafikia hapo, ina maana madhara ni makubwa tena na zaidi. Ukija kwenye upande wa figo, figo naye inakosa oxygen, inakosa nutrients za kutosha, matokeo yake figo haifanyi kazi vizuri. Ukienda kupima mkojo unakuta inaachia protein. Na kama inaachia protein, ina maana inapunguza pia protein mwilini. Ukipunguza protein mwilini na ile protein inayopita kwenye mishipa ya damu, unakuta sasa, kwa mfano tukichukulia kuna kitu tunaita osmosis. Nafikiri wengi ambao mmesoma kama mnakumbuka osmosis, kwamba inahama kutoka sehemu ambayo ni concentration iko ndogo inaenda kwenye sehemu ambayo concentration iko kubwa. Kwa hiyo protein kwenye mishipa ya damu ikiwa ndogo, basi yale majimaji ya kwenye mishipa ya damu yanahama, yanatoka nje ya vessels, tunasema ni extravasation, yanatoka nje ya mishipa. Matokeo yake mama anavimba. Nafikiri mnawaonaga wamevimba, kweli si kweli? Kwa sababu unakuta yale maji maji yanayopita kwenye mishipa ya damu yanahama, yanahamia nje ya mishipa. Kwa hiyo mama ana nini? Anavimba. Kwa hiyo nani, kwa upande wa figo hivyo hivyo, kwa hiyo zinapata na zenyewe oxygen kidogo, zinapata nutrient kidogo. Lakini pia kwenye macho kuna nani tunaita retina ambayo ndio inayofanya kazi kwenye macho. Unakuta kutokana na nani na kuvimba inajidetach, yani inajiachia. Ikijiachia mama anakuwa na mwanzoni anaona maruerue, anakwambia naona watu wawili wawili, naona kama vitu vinatembea tembea, lakini mwisho wa siku kuna wengine hawaoni kabisa. Lakini hapo tukiangalia nani kwa upande wa mama pia ule ni mshipa wa damu. Nafikiri mkiangalia pale katikati mnaona kuna kama vile imenaro, kama vile inashikana. Kwa hiyo nani mishipa nayo inaathirika. Kwa hiyo kinachopita kwenye mshipa kinapita kwa shida. Lakini wakati kinapita kwa shida kuna kuwaga pia kuna tunasemaga nani zile nani vile vinavyosababisha nani damu kuganda, na wenyewe vinakuwa yani vinaathirika. Matokeo yake unakuta nani ile mtoto aliyoko tumboni yote vinaathirika. Kwa hiyo tunatakiwa tuwawahi mapema kabla hawajaingia kwenye ile njia ya kwenda kwenye kaburi, tukaituzuie mapema. Sasa nini kifanyike? Hii nini kifanyike? Nafikiri ni almost mshajua. Nini kifanyike sasa? Tunaambiwa tuzuie pressure na kutibu pressure mapema. Ni vizuri yani unapo plan kupata ujauzito ukajipima afya yako kwanza, ukajua kama ni una pressure, ina maana tutakuwa tunajua huyu ni pressure ile tunaita ni chronic hypertension. Kwa hiyo kabla hujapata mimba unaitibu mapema na kuifuatilia. Lakini kwa wale ambao ni wanene sana, huwa tunashauri mazoezi nini kupunguza, kwa sababu hutakiwi kupunguza uzito wakati ndo mjamzito, kwa sababu mtoto naye anahitaji. Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi kupunguza kabla hujawa mjamzito. Kama una kisukari, tibiwa kisukari kabla hujabeba mimba. Kama ni mama ambaye umeanza familia, maliza mapema. Kuna watu unakuta amebeba mimba ya kwanza anakaa miaka 9. Ukimuuliza kuna nini, anakwambia sijajisikia kuzaa. Kija kuzaa, kubeba mimba nyingine ameshapitisha hata miaka 35 imeshapita. Umeelewa? Kwa hiyo ni vizuri tukamaliza familia zetu pia mapema, na pia tukabeba mimba zetu kabla ya miaka 35. Tuchunguze afya zetu vizuri. Yaani kwa maana ya kwamba tumeona kuna masuala ya kisukari nini, unakuta mtu anakuja kugundulika baadaye ameshabeba mimba. Sasa endapo mtu amepata mimba, tunasema kwamba ni vizuri uanze kliniki mapema. Yaani pale tu umejisikia kwamba una dalili za ujauzito, anza kliniki, kwa sababu pale ndio wataipata presha yako mapema ili ianze kuzuiwa isiingie kwenye nini? Tumesema isiingie kwenye ile pre-eclampsia.
Au kama ilikuwa kwenye pre-eclampsia isiingie kwenye eclampsia. Nikisema eclampsia simeelewa kifafa cha mimba. Lakini pia tunasema hudhuria kliniki kama unavyoshauriwa, pata mafunzo yanayotolewa, kwa sababu kwenye kliniki yetu huwa tunatoa mafunzo, tunafundisha danger signs, yani dalili za hatari ambazo ukiziona tu uwahi hospitali. Sasa kina mama wakati mwingine wanafundishwa, lakini utakuta dalili hizo anazipata lakini haji kliniki mapema kutokana na mazingira ya nyumbani. Lakini ni vizuri, na ndio maana siku hizi tumesema na wazazi na wababa nao wahudhurie, ili anaposikia dalili akimweleza mume wake nasikia 1 2 3, aweze kumruhusu na kumpeleka hospitali mapema. Kwa hiyo na tuzingatie pia ushauri na matibabu ambayo yanatolewa, kwa sababu hizi presha za mimba wakati mwingine hujisikii chochote. Mama anaweza akasema, mimi leo sijisikii kumeza dawa kwa sababu mbona sisikii chochote. Ni vizuri kama amepewa dawa tuhakikishe kwamba anameza hata kama hasikii chochote, kwa sababu akishaanza kusikia chochote maana yake ameshaingia kwenye hali ambayo sio nzuri. Fika katika vituo vya kutolea huduma na tuhakikishe kwamba hatuzalii majumbani. Kuna watu ambao akianza uchungu nyumbani anasema, ngoja mimi nataka nikifika tu pale na kuzaa na kuondoka. Lakini pengine wakati wewe unasubiri nyumbani ungekuwa umewahi hospitali ungechekiwa. Kuna watu unakuta wako kwenye uchungu ndio wanapata kifafa. Si umeshasikiaga? Kwa sababu anaweza akakipata akiwa mjamzito hajapata uchungu, mwingine anakipata wakati ndio yuko kwenye uchungu, mwingine anakipata baada ya kujifungua. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni vizuri yaani uwahi hospitali mapema. Sasa najua muda namalizia tu Mheshimiwa Mchungaji, kwamba kuna mambo makuu matatu ambayo ndio yanayotutesa katika Tanzania yetu, niseme na dunia nzima, lakini tukiweza kuyafanyia kazi nafikiri tutaenda mahali pazuri. Ya kwanza tunaziita ni kuchelewa kwa aina tatu. Chelewa ya kwanza ni ile ya kufuatilia huduma, yaani unakuta pale nyumbani au mahali alipo mhusika ameanza kupata tatizo, lakini sasa ameanza kupata tatizo akasema, mimi siendi sasa hivi, au ni mpaka nimwambie baba mkwe wangu, au ni mpaka sijui mume wake ampe ruhusa. Kwa hiyo anaendelea kuchelewa, anaendelea kuchelewa akiwa wapi? Akiwa nyumbani. Lakini chelewa ya pili, ameshafanya maamuzi kwamba sasa dalili nimeitambua, lakini natakiwa niende hospitali. Sasa naendaje? Hana usafiri, hana wa kuacha nyumbani. Mmenielewa vizuri eh? Kwa hiyo hiyo ameshafanya maamuzi, lakini kufika hospitali anashindwa kufika mapema. Hiyo tunaita ni chelewa ya pili. Lakini chelewa ya tatu ya kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma, amefika sasa, wewe umekimbizana naye, umefika pale mwenzako anakuangalia badala ya kukuchangamkia. Sijui kama mnanielewa. Au wamekuchangamkia hawana vifaa, anajua kabisa natakiwa nimpe dawa hii, lakini nikiangalia sina, natakiwa nimwekee sijui catheter sina, sijui umeelewa eh? Nataka nimfanyie kipimo hiki ili nijue tatizo lina ukubwa gani, kipimo hicho hakipo, sijui umeelewa eh? Au amefika pale akakuta mtumishi hayupo. Kwa hiyo hizo ndio chelewa tatu ambazo ndio zinazotutesa. Tumeelewana vizuri eh? Sasa kwa hiyo nani, tukiangalia, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Tukiangalia pale ile katika chelewa ya kwanza, tukiangalia ile picha iliyoko pale, tunaona baba yuko, mama pamoja na watoto. Baba wa watu pale tunaweza tukaona kwamba sasa amekosa maamuzi. Mama pale ni mjamzito, nani ana mtoto wake ni mdogo, watoto wawili wanaishi wenyewe pale nyumbani. Sasa cha kwanza akakosa maamuzi, sasa nafanyaje hapa? Lakini mbali na kukosa maamuzi, amewashirikisha ndugu na ndugu nao wakamkatisha tamaa. Mbona mke wako anadeka sana? Si ipo hiyo au haipo? Mbona huyu mwanamke anadeka kweli? Tena mawifi ndio usiseme. Hebu mwache kwanza mpaka ifike asubuhi bwana, asitusumbue saa hizi. Umeelewa eh? Lakini kuna wakati mwingine ana maamuzi yote, lakini sasa kwa mfano ile familia pale anamwachia nani watoto? Je, atabeba wale watoto waondoke nao? Ni ngumu.
Nani wa kumsindikiza? Naweza akasema sasa mume wake abaki nyumbani, nani amsindikize sasa hospitali hapo? Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo kuna issues ambazo ni Mungu mwenyewe wakati mwingine asimame. Tumeelewana vizuri eh? Maana sisi tunaweza kaja kituoni tukafoka kabisa. Mbona umechelewa? Sijui nini, lakini ukiingia kwenye familia ndio mchezo unaukuta hauko vizuri. Tumeelewana vizuri eh? Inayofuata haya, sasa kashafanya maamuzi. Lakini mnaona hali kama ile sasa, barabara hakuna. Je, mama mwenye kifafa utambeba kwenye pikipiki? Utambeba kwenye baiskeli? Inawezekana jamani? Haiwezekani. Akiita teksi, teksi haina mahali pa kupita. Kwa hiyo mazingira kama mnavyoyaona, wakati mwingine labda barabara ni mbovu, wakati mwingine barabara sijui imejaa maji, magari hayapiti. Kwa hiyo inakuwa ni shida nyingine. Shida ya tatu, nani amefika sasa kituoni, ile niliyokuwa nasema kwamba amefika pale, anaitwa nesi haonekani, anaitwa daktari labda haonekani, au nesi yupo daktari anakaa mbali mpaka afike, ni shida. Anataka kumpa dawa, dawa hazipo. Anataka kumfanyia vipimo havipo. Sijui kama mnanielewa vizuri. Anataka labda kumkimbiza akafanyia operation, hakuna wa kufanya operation, hakuna theater. Inabidi amhamishe apeleke kwenye kituo kingine. Mnanielewa eh? Na kwenye hicho kituo kingine ni mpaka aite ambulance ambayo labda haina mafuta wakati mwingine. Sijui kama mnanielewa. Nawaeleza hivyo ili kwenye jamii mkisikia kwamba kuna jirani yako ana shida, kama una gari toa. Sijui kama tumeelewana eh? Kuna watu wana shida hapa duniani, wanakufa pasipo na hatia, wanafanya kazi ambayo Mungu mwenyewe ndiye alisema nendeni mkaongeze nini dunia. Wanatimiza wajibu ambao Mungu alisema, lakini kwenye kutimiza wajibu huo ndio wanakutana na hizi changamoto mbalimbali. Kwa hiyo basi tushirikiane katika ngazi zote. Kuanzia pale unaweza kukuta mtu ana shida nyumbani, hana maamuzi, msaidie. Wewe mwenye ambao unaelewa, msaidie. Kwenye jumuiya zetu kama alivyosema mchungaji hapa, katika jumuiya, bahati nzuri katika kila mtaa kuna jumuiya. Kama kwenye jumuiya zetu kuna mtu mjamzito, basi ni vizuri tukamfuatilia kwa karibu, tukawasaidia, tukadodosa, tukajua kama wana shida gani. Pengine hawana usafiri, wewe una usafiri. Umenielewa? Pengine hawana fedha ya kukodisha gari. Kama unayo kidogo, kwenye jumuiya zetu tunaweza tukashirikiana tukafanya kitu ili tuwavushe wakina mama wetu salama, tuwazuie wanapoenda, tunapoona wanatembea kwenda kwenye ile kaburi kule, sisi tuzuie wasiendelee kwenye hiyo barabara ambayo wanaenda nayo mpaka kufikia kwenye kaburi. Kwa hiyo nafikiri tusikate tamaa. Hivi kwa mfano ile gari pale, kuna mtu anaweza akaliacha pale akasema basi sisi tunaacha, sisi tunakazana mpaka litoke. Kwa hiyo na upande wa kina mama nao tujitahidi. Zitatokea changamoto, changamoto ni nyingi, najua hatuwezi kuzitatua zote, lakini tukishirikiana kwa pamoja inawezekana. Basi niseme asante, naamini Mungu atatuwezesha kwa sababu yeye ndio tunayemtegemea, hakuna mwingine tunayemtegemea. Wakina mama, ukisikia kilio, ukisikia mama ambaye amekufa akiwa anazaa au baada ya kuzaa, yani ibebe, ujue. Ukisikia mtu anasema ni uzembe wake, sijui nini, maana huwa tunaongea mengi, si ndio? Lakini hayo mengi tuyapunguze kwa kuhakikisha kwamba wanapata elimu ya kutosha kujua dalili zile mbaya, lakini wanaenda hospitali mapema na wanatibiwa. Maana anaweza akaenda hospitali, anakuambia anaenda hospitali kabisa, hata akitumwa chochote katheta hana, hela ya kununua hana. Tusaidiane kwenye jamii zetu, kwenye jumuiya zetu. Mungu awabariki jamani. Nafikiri kuna kitu mmejifunza.